Na makosa mengine kutokuwa wepesi kupigania uhuru wao pasi na kuzingatia sheria na haki. Wakiongea huko Mlolongo kwenye ibada ya kumtawaza Askofu Raphael Danda wa kanisa la Grace Revival, wahubiri hao aidha walionya dhidi ya siasa za chuki na ukabila.
Wawe wepesi wa kusikia kanisa wakati ambapo kuna changamoto. Kwa mfano, wakati huu tumesikia kwamba kumekuwa na ufisadi mkubwa sana. Viongozi wetu wa nchi wengine wameshikwa, wamewekwa ndani. Ningelipenda tu kuwashauri ya kwamba wanaposhikwa na serikali ya nchi yetu ya Kenya, haimaanishi ya kwamba huo ndio mwisho wa hukumu. Anaweza kuwa amehukumiwa na serikali ya nchi yetu ya Kenya, na kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika aweze kutoka ndani. Lakini pia tujue ya kwamba kuna mhukumu ambaye ni Mwenyezi Mungu anayeona katika siri. Mwanadamu anaweza kuachilia, lakini kumbuka utahukumiwa na Mungu kwa matendo yale ambayo tunafanya.
Tungependa kuwaomba ya kwamba ule uchaji wa Mungu uwe ndani yao, waache siasa ya ukabila, siasa ya chuki, ya kwamba kama sio fulani wetu, kama sio fulani wetu, hatuwezi kufanya hii kitu. Ili sisi zote tu wa Kenya, hakuna mtu aliyochagua asaliwe kwa kabila fulani ama kwa kabila fulani. Tulijikuta tukiwa pale. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa kuwa wa Kenya na tuondoe chuki ya kiukabila.